Kurunzi la Mshindi.
Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation.
Nobody is above the law. None of us is above the law. You cannot intimidate the police.
We do not concentrate on the running because some of the runners are sent home to get the money from the parents, of which we do not cover the syllabus in the right time. We want to thank our government for the capitation, although sometimes it comes very late.
Vijana waachwe, manake kwenye katiba wanaruhusiwa kuzungumza, si ni kweli? Na hata pia vijana, mimi kama mama nawaomba, yale maneno mnazungumza kwa mtandao chujeni, ya maneno mengine yanaweza kuwaletea mitihani.
Kurunzi la Mshindi na Geoffrey Mwimi.
Na msikilizaji, dakika 6 zimekatika baada ya saa 10 alasiri. Ujambo, ni kitu masika kwa kuendea vyema, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 4 mwezi ni Septemba mwaka wa 2025, na kabla ya kuzamia ndani ni tahariri yake. Jopo la wataalamu watakaoongoza mchakato wa kuwalipa fidia waathiriwa wa maandamano limeapishwa rasmi katika jumba la mikutano la KICC. Mwanaume mmoja anadaiwa kumuua mkewe kwa mdunga ama kwa kumdunga kumchoma kisu kufuatia mzozo wa kinyumbani maeneo ya Njiru ni katika kaunti ya Nairobi. Magari yanayopita katika barabara kuu ya Narok kuelekea Eldoret yamelazimika kutumia upande mmoja wa barabara baada ya sehemu nyingine ya barabara hiyo kuwa ama kupasuka na kutishia kuzama katika eneo la Eveready jijini Nakuru. Kimataifa, watu wapatao 60 wamefariki baada ya boti iliyokuwa imewabeba abiria zaidi ya 100 kupinduka na kuzamia katika jimbo la Niger nchini Nigeria. Na michezoni ni kwamba Bidco United wametoa wachezaji 20 ili kutoa nafasi kwa usajili wa wachezaji wapya 17 katika mabadiliko makubwa ya kikosi kuelekea msimu wa ligi kuu ya FKF mwaka huu wa 2025-26. Kocha mkuu Anthony Akhulia atangaza. Jambo tena, karibu tuandamane pamoja ni kujuze yanayojiri kwa sasa. Jopo la wataalamu watakaoongoza mchakato wa kuwalipa fidia waathiriwa wa maandamano limeapishwa rasmi katika jumba la mikutano la KICC. Jopo hilo linaloongozwa na mshauri wa Rais William Ruto Makau Mutua na rais wa chama cha wanasheria nchini Faith Odhiambo. Aidha, wengine 16 kwenye jopo hilo wameapishwa kutoka sekta ya sheria, mashirika ya kiraia na viongozi wa dini. Aidha, jopo hilo lilizinduliwa na Rais William Ruto mwezi mmoja uliopita ili kuongoza mchakato huo mzima wa kuwafidia waathiriwa wa maandamano yaliyofanyika hapa nchini kutoka mwaka wa 2017.
Solemn patriotic duty to ensure that my contributions to this panel shall acknowledge the voices of those who have suffered while protecting victims and their dependents from being silenced. To the perpetrators of such heinous crimes and to your masters. In Genesis 9, chapter 9, verse 6, whoever sheds the blood of man, by man shall his blood be shed, for God made man in his own image. My loyalty is to you, the people of Kenya, and my learned friends who I serve at the Law Society of Kenya. I intend to guard this duty jealously and execute my mandate diligently. Should my efforts be frustrated or cannot be or undermined in any manner whatsoever,
Mwanaume mmoja anadaiwa kumuua mkewe kwa kumchoma kisu kufuatia mzozo wa kinyumbani maeneo ya Njiru, kaunti ya Nairobi. Kwa mujibu wa CPD wa eneo hilo John Awuoth, afisa wa polisi walimkamata mshukiwa huyo kwa jina Ibrahim Okanga, kwa sasa akiwa kizuizini, uchunguzi ukiendelea. Awuoth ametoa wito wa maelewano katika mahusiano, akidokeza kwamba wakati shutuma zimezidi inakuwa salama watu kuachana na badala ya kuumizana na pia kusababisha maafa hatamu.
All relationships are not the same, mpaka ikuwe na dukuduku, lakini tunasema kwamba watu waelewane tu. Ikifika kiwango sasa mpaka mtu auwe mwenzake, then watu wawachane, mtu aende zake. Ikitulizwa na wananchi, village elders, my chiefs, wazee na ikatae, then wawachane tu.
Huyu jamaa tushaongea naye. Sasa hatukujua kama atarudi kufanyia kitendo kama hiyo.
Na hii kitendo tunataka igome juu tunataka hawa serikali ni venye wako mbali na sisi. Wangekuwa karibu na sisi hata hii kitendo ingefanyika.
Wafanya biashara katika jumba la Nana katika jiji la Nairobi ama katikati ya jiji la Nairobi amelalamikia kile wanadai ni kucha ama kuangaishwa kuradhi na kudhulumiwa na mmiliki mmoja wanayedai anataka kuwafurusha baada ya kuongeza kodi ya nyumba kutoka mwezi Septemba mwaka jana. Wafanyabiashara hao waliripoti hatua hiyo mahakamani wakipiga, ambapo walipata agizo la kusitisha kuongezwa kwa kodi ya nyumba hiyo. Aidha, wanatoa madai kuwa mmiliki wa nyumba hiyo amekuwa akiwatumia wahuni kuwafurusha na pia kuwajeruhi baadhi yao.
Nilipatana nao kwa mlango. Mmoja akanishika hapa akitaka kuninyonga na ameshika kisu. Alitwist hata hii mkono ni uchungu. Akaniambia nirudi ndani. Wakaingia wengi, wanaume wengi wamejifunika na wakafunga hizo shata zote. Ndio wakaanza kupack vitu zetu.
Goons walikuja, nilikuwa nje, walianza kufunga hizo mashutters na nje, alafu wakaingia ndani. Kuingia ndani wakaanza kurush watu, tulikuwa na clients, wakatolewa nje, waka break everything. Na hapa katikati ya town sisi tunashangaa vitu kama hizo zinaweza fanyika.
We've never had issues like this, but now the new owner is the one who's trying to bully us, if I may say that. He's trying to frustrate us so that I think she wants, probably she wants the premises, probably she wants.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Na gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amekashifu siasa za mapema zinazoibuka katika kaunti hiyo, akitoa wito kwa viongozi kushirikiana katika kuwaletea wananchi maendeleo badala ya kampeni za mapema. Mwadime akizungumza katika kongamano la viongozi wa Nyanchani lililofanyika katika eneo la Wundanyi Mbale, kiongozi huyo amesema kwamba muda wa kampeni haujafika, akidai kuwa juhudi zote zinapaswa kuelekezwa katika kutekeleza ajenda za maendeleo kwa wananchi. Kauli yake wakati ambapo ama kauli yake ama kauli ya Mwadime inaajiri wakati na ambapo baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo akiwemo mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako, mwakilishi wa kike Lydia Haika wakiwa wameonyesha nia ya kuwania kiti cha ugavana katika uchaguzi mkuu ujao ni wa mwaka wa 2027.
Sasa ina haja gani ya kufanya siasa na mapema? Tena wengine mpaka kutukanana, alumbano ambayo hayana maana, niko mundu wona mwoneka nduvuchi. Hamjaona mimi nikipiga siasa? Sijapiga siasa. Siasa wakati wake utakuja. Na mimi namwelezeni watu wa kwanza siasa mapema, mimi namwelezeni hawampendi. No way we can change Taita Taveta. So ni sisi tusipopambana na hali zetu, namwelezeni hakuna mtu atakaye muokoa. Na hakuna malaika yote ambaye atakayekuja ambaye haongei kama vile mimi ninavyoongea anaweza kumbadilisha. Mimi namwelezeni kabisa for free. Hiyo namwelezeni, tusipofanya hivyo ni vigumu sana kubadilisha hili jimbo letu.
Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja alizuru kijiji cha Kwa Bizaro, kaunti ya Kilifi kulikofukuliwa miili 34. Kwenye ziara hiyo, Kanja alitangaza kuwa viungo 100 vya miili vilipatikana kando na miili hiyo 34. Kanja alidokeza kwamba kikosi cha uchunguzi wa jinai DCI kinaendeleza uchunguzi, akisema kuwa hivi karibuni watakamilisha uchunguzi huo, huku washukiwa 11 wakiwa wamekamatwa kufikia sasa.
From the word go, I said that we want to work as a team. We want to work as a multi-agency. We want to engage everybody, from intelligence collection, the community, the leadership of the communities, and everybody else. We working together, we can be able to overcome this. But you must also remember that this is also a very, very expansive area. It's a forested area. Chakama Ranch is over 50,000 acres of land. So it's a huge, expansive forested area. And for that reason, it needs all of us to come together so that we can be able to overcome that.
Na magari yanayopita katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret yamelazimika kutumia upande mmoja wa barabara ni baada ya sehemu nyingine ya barabara hiyo kupasuka na kutishia kuzama katika eneo la Eveready jijini Nakuru. Nyufa hizo zimewaacha watumiaji wa barabara hiyo wakiwa na hofu, huku msongamano mkubwa ukishuhudiwa katika eneo hilo.
Wakazi na wa madereva na vilevile madereva kunradhi, sasa wanaitaka mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya kuchukua hatua za haraka kurekebisha sehemu hiyo ya barabara, kwani wanadai wanahofia hatari ya usalama wa usafiri.
Nime provide warning tape so watu wakae safe, wakae mbali na cliff, na inaendelea kukatika. Inaendelea kukatika, imekatika kwa katikati ya lami, so watu wakae safe. Ama wale watu wenye wana manage disaster, tumefunga barabara. Barabara inatumika moja, so tunataka maaskari wakuwe hapa wa control magari ndio tuweze kukua safe, tusipate disaster kubwa. Haija.
Sisi tunaomba serikali hii barabara kama wameshindwa kuitengeneza mzuri ifungwe, ndio watafute alternative wenye watu watapitia, juu hii barabara ni risk mpaka kwa watu wenye wanavuka. Ya pili, ukikuja uangalie hii side ya chini, hizi ni nyumba zimejengwa hapa ghorofa na ni risk maisha ya watu.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Habari za kimataifa.
Kwenye jukwaa la kimataifa, msikilizaji, ni kwamba watu wapatao 60 wamefariki baada ya boti iliyokuwa imewabeba abiria zaidi ya 100 kupinduka na kuzamia katika jimbo la Niger ni nchini Nigeria. Maafisa wa wilaya Malale wamesema chombo hicho kiliondoka pwani na ya Tugana Sule Jumanne asubuhi kuelekea Dugar, ambapo abiria walikuwemo walikuwa wanafanya ziara ya kwenda kuomboleza wakati boti hiyo ilipogonga kisiki cha mti ndani ya maji karibu na jamii ya Guasawa katika eneo la kiserikali la Borgo. Mtawala wa eneo hilo Abdullahi Barahara amethibitisha idadi ya vifo imefikia watu 60, watu 10 wakiwa wamepatikana wakiwa hai, lakini wamo katika hali mahututi na wengi bado wanaendelea kutafutwa.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Nice touch. Good play there by Savinho. What a goal by Calafiori! 1-1.
Ni michezoni msikilizaji, ni kwamba klabu ya Bidco United wametoa wachezaji 20 ili kutoa nafasi kwa usajili wa wachezaji wapya 17. Ni katika mabadiliko makubwa ya kikosi kuelekea msimu wa ligi kuu ya FKF mwaka huu 2025-26. Kocha mkuu Anthony Akhulia ametangaza. United ambao walikuwa mkiani kwa muda mrefu wa msimu uliopita walinusurika kuhusishwa daraja ama kushushwa kunradhi daraja kwa njia ya kushangaza siku ya mwisho ya ligi mnamo Juni baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Sofapaka na kuwazidi Murang'a Seal, Posta Rangers na vilevile FC Talanta na City Stars na kumaliza nafasi ya 15 kati ya timu 18. Miongoni mwa usajili mpya ni beki wa kati Kelvin Homa na kiungo Dan Musamali, wote kutoka Kenya Police. Wengine ni mshambuliaji Jacob Onyango aliyejiunga kwa mkopo kutoka Tusker, mshambuliaji Kedishon Abukal kutoka Nairobi United na wachezaji kadhaa kutoka klabuni za FKF Division 1 na 2. Kwa mabadiliko haya makubwa, Akhulia anaamini kuwa Oilers ama Bidco United wako tayari kuwania dhidi ya vigogo wa ligi kuu. Bidco United watafungua kampeni ya msimu mpya kwa kumenyana na bingwa zamani Gor Mahia katika uwanja wa Kasarani mnamo Septemba tarehe 21.
Nice touch. Good play there by Savinho. What a goal by Calafiori! 1-1.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Na msikilizaji, kabla ya kuitia kikomo taarifa hizi za Kurunzi la Radio Mshindi ya saa 10, nikubalishe nikupe vidokezo vyake. Jopo la wataalamu watakaoongoza mchakato wa kuwalipa fidia waathiriwa wa maandamano limeapishwa rasmi katika jumba la kimikutano hapa nchini KICC. Mwanaume mmoja anadaiwa kumuua mkewe kwa kumdunga au kumchoma kisu kufuatia mzozo wa kinyumbani maeneo ya Njiru hapa kaunti ya Nairobi. Magari yanayopita katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret yamelazimika kutumia upande mmoja wa barabara. Inajiri baada ya sehemu nyingine ya barabara hiyo kupasuka na kutishia kuzama katika eneo la Heavy jijini Nakuru. Kimataifa, watu wapatao 60 wameaga dunia baada ya boti iliyokuwa imewabeba abiria zaidi ya 100 kupinduka na kuzamia katika jimbo la Niger ni nchini Nigeria.
Michezoni, Bidco United wametoa wachezaji 20 ili kutoa nafasi kwa usajili wa wachezaji wengine wapya 17 katika mabadiliko makubwa ya kikosi kuelekea msimu wa ligi kuu ya FKF mwaka huu wa 2025-26, kocha mkuu Anthony Akhulia ametangaza. Wangwana Waswahili wanasema kwamba kilicho na mwanzo kikosi mwisho wake. Msikilizaji, dakika ni 20 zimekatika baada ya saa 10, na hapo ndipo nateka kama taarifa zetu za Kurunzi la Radio Mshindi. Msikilizaji, wakati wote kuanzia sasa ni Captain Kimeta mpangoni Mshindi Driver. Taarifa zingine za muktasari tupatane saa 11. Jina langu ni Geoffrey Mwimi Justus. Kwa heri kwa sasa.
Tamko la siku.
Molo Estate. Wizi kwa hii estate imekuwa nyingi zaidi. Not only robbery but burglary. Watu wanakuja usiku wanavunja vyumba vya watu. Hata wakati tumekuwa na mahindi wanakuja wanachota mahindi yote kwa shamba. Na shida yenye tunaona kwamba we are supposed to have security team. Nyumba kumi in Molo is not there. And even I don't know the team that is supposed to be there, because if nyumba kumi was effective, hii wizi ingekuwa imepunguka.
Tamko la siku. Unasikiliza Radio Mshindi 104.0 FM, nyumbani kwa washindi. 104.0 FM.